Cha kwanza walionekana kuwa wagumu kwa
Yeah, mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo mazuri. Pointi 3, goli 4 na tumeruhusu goli 1. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, lakini hii ni ligi. Mechi moja inapoisha maana yake furaha inamalizikia hapo hapo, maandalizi yanaanza kwa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo stori za leo hata umeona mwalimu amezungumza na players zimeshamalizika hapa. Akili yetu inahamia kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania ambayo itapigwa siku ya tarehe 24 hapa hapa uwanja wa KMC. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaanza maandalizi kuelekea mchezo ujao inshallah.
Kuanza ligi mechi mbili tayari mmefunga goli 7, inaleta hisia gani kwa mechi zinazofuata? Kwa sababu watu wanasema kwamba unapoanza mzunguko wa kwanza vizuri, pengine mambo yanakuwa mazuri mwishoni pia.
Ya, ligi ni ngumu, sio kwa sababu Yanga amefunga goli 7 kwenye mechi mbili mkafikiri ni rahisi. Ni kwa sababu na sisi tunajitahidi sana kuimprove kuwa bora. Mnachokiona mechi ya Namungo, mechi ya leo, bado Yanga yetu hatujaipata. Wala asitokee mtu akawadanganya kwamba Yanga ipo kwenye kilele cha ubora wake. Bado hatukuwa na muda wa kutosha wa timu kukaa pamoja, wachezaji wote. Ziko signings ziliwahi kufanyika, ziko signings zilichelewa. Kwa hiyo the more timu inacheza, tunafanya mazoezi na mimi tutaendelea kuwa bora zaidi. Hichi mnachokiona sasa hivi ni sawa na asilimia 25 tu ya kile ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwezi hivi inshallah pengine tutakuwa tumeimprove zaidi kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Kocha ametoka kusema kwamba watu wajiandae, watalia sana kutokana na mechi nyingi ambazo Yanga itaendelea kushinda.
Kocha hawezi kusema hivyo. Hata kama sijamsikia hawezi kusema kwamba watu wajiandae watalia sana. Hakuna. Hawezi kusema hivyo. Nasemaje? Hawezi kusema hivyo. Nionyesheni hiyo clip anasema kwamba watu wajiandae watalia sana, au mmetranslate vibaya? Kwamba watu watalia sana. Wakizungu rudia alisemaje? Hawezi kusema hivyo bwana. Mimi niwaambie tu mwalimu anajenga timu yake na wote mmeona style of play ambayo tuko nayo, tunatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hii style of play ili uweze ku maintain na mechi ziko back to back, lazima tuwe na kazi kubwa kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, na sio tu mchezaji anayeanza, wachezaji wote wanatakiwa wafike hiyo level ya kushindana. Na mnaona leo kwa mara ya kwanza Ngoma kapata muda wa kucheza, lakini Komara alikuwa aingie, Baka akarudi tena baada ya kuwa na hofu ya majeraha. Kwa hiyo the more tunacheza ndo the more pia players wengine watapata nafasi, lakini kuna kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha ya timu kwenye style of play mwalimu anaoitaka kila mtu afike kwenye level hiyo. Tukishafika hapo nitakuja na mimi kuwaambia kwamba watu watalia, lakini naona bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea kupush. Kwa mfano leo tumecheza kwa spidi yetu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumefunga goli la tatu, kila mtu aliamini mechi inaisha na goli 7, goli 8. Yes, tume create nafasi, lakini kuna wakati kama tempo ya timu ilishuka kidogo. Maana yake tunataka kufanya kazi kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ili dakika 90 kila mpira unaoguswa uwe mpira wa moto. Yaani kila mpira ukipasiwa mpinzani, itokee siku hapa kipa anamwanzia beki, beki atoe nje. Amwambie sitaki lawama kwa sababu muda wote Yanga wanakuja kutafuta huo mpira. Kwa hiyo bado kuna kazi tunaendelea kufanya uwanja wa mazoezi, na ninaamini hiyo kazi baada ya mwezi inshallah watu tumefika katika kipimo kizuri.
Ali, mashabiki wanatamani kumuona Sele, pengine ni mpango wa mwalimu au bado haja?
Yes, Sele amechelewa kujiunga na timu na itakuwa ni jambo la ajabu. Kuna watu ambao walianza kujiunga na timu mapema, wametrain na timu mapema, wameshaelewa angalau hata kwa asilimia 50 60 za mwalimu anachokihitaji, wakaja wakamuingiza Sele kwenye plan. Sele anaendelea kupikwa pale Avic Town, wakati wake ukifika atakuja kuonekana. Hivyo hivyo hata Aziz Ki. Na yeye anaendelea kupikwa. Anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini anatakiwa aingie vizuri pia kwenye style of play ambayo tuko nayo.
Amesema apambanie nafasi Aziz.
Yes, maana yake anatakiwa apikwe, atengenezwe. Yaani kila mtu aelewe mahitaji ya kimbinu yakoje, alafu unapewa nafasi. Sio hao tu, wako wengi ambao bado hawajapata nafasi. Sio Sele, sio Aziz, bado hata Chuga hamjamuona akiwa anacheza. Tunao wengi ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo naamini the more tunacheza na mechi ni back to back, mwalimu ataanza kurotate team, lakini unapo rotate team kila mmoja intensity yake itakiwa iwe juu ili mashabiki na wanachama wanaokuja kwanza, ambao hawajakuja leo wamekosa raha. Leo tumeenjoy kweli kweli. Mpigwa msako hapa ukiwa jukwaani, kile kiingilio cha shilingi 10,000 ambacho umelipa unahisi kama umewapunja hivi Yanga, itakuwa 20,000, 30,000. Lakini niwaambie Jumatatu nao ni siku Tuna mechi hapa na JKT, wametoka kufungwa leo na Polisi, maana yake watakuja kwa nguvu kubwa na wao, na sisi tuweke nguvu, tuje kwa wingi tuisupport timu yetu inshallah.
Huku pembeni Shadrack Boka.
Mechi ya pili leo mnapoteza clean sheet, hampati clean sheet. Hii ni udhaifu wa mabeki wenu au ni
Kwanza hamna bingwa wa clean sheet mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu kuna bingwa wa ligi mwenye pointi nyingi.
Ya Simba kumpata kipa.
Yes, shida yenu nyie, Yanga inaposhinda mnatafutaga ajenda ya kujadili. Yaani tujadili nini leo? Umeona leo tujadili nini? Ah, Yanga ameruhusu goli. Na nimeona mchambuzi mmoja akafanyiwa substitution Peter Shalulile kaposti amefurahia kwamba leo hajarukaruka huyu. Kiwango cha mtu kuumia na Yanga ni kikubwa mno. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, sisi focus yetu ni kushinda pointi tatu. Hii ni ligi, hii sio sehemu kwamba leo afanye nani afanye nani. Goli afunge yoyote tupate matokeo ya pointi tatu ndio muhimu kwa Yanga. Hayo mengine yote ni extra. Diarra akuja nchi hii kwa malengo kama itafuta clean sheet kwa malengo yake. Amekuja hapa kusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Hivyo hivyo kwa Shalulile, hivyo hivyo kwa yoyote yule. Umekuja hapa kuisaidia timu kuchukua ubingwa na ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda 4-1 alhamdulillah, 2-1 alhamdulillah, 3-2 alhamdulillah. Lengo ni pointi tatu na tutakuwa tunazipambania hizo pointi.
Kiwango cha Shadrack Boka semaje?